Wapewe hiyo hata kifutia uchumba. Kuna ile 100 wagae hata 30. So mkono mtupu wa ulambu. Wamepambana, lakini wameshindwa tu kuelewa kwamba hii ni Simba Sports. Yeah.
Umetazama mchezo, labda walifeli wapi Singida Black Stars?
So walifeli, walizidiwa uwezo. Na huu uwezo ambao unauona sio uwezo wa Simba kwamba eti ndo upo kwenye kiwango chake. Ni uwezo wa Simba akiwa anajenga timu yake. Kwao walizidiwa uwezo, wao walikuja na marashi, wakaja na ubani, lakini walisahau kwamba mnyama anatengeneza timu, mnyama ana Fabrice Luamba Ngoma, kiungo ambaye sasa hivi kiukweli kama ni mkataba wampe. Kama anapambania mkataba mpya, onyesha kitu upate kitu. Wampe Fabrice Luamba Ngoma, super captain, anatuinua wana Simba, tunafurahi, tunaenda kwenye 2025 tukiwa kileleni, tukiwa tuna enjoy soka brand. Yani sisi Simba tutakufunga tu muda wowote.
Kay Mziwanda, bwana mchezaji ambaye kwenye mechi zilizopita alikuwepo, lakini leo hii tumepata taarifa jana kwamba amekwenda kufunga ndoa Valentine.
Eh. Yes.
Bila shaka huu ushindi ni zawadi kwake kwenye ndoa yake.
Of course tunampa ushindi huu na tunamwambia wana Simba tunamtakia kila laheri kwenye ndoa yake. Tunamtakia ushindi huu kaka, huu ushindi ndio ushindi wa Boxing Day. Boxing Day ilikuwa lini? Jana.
Kwa
Sasa huu ndio ushindi maalum wa Boxing Day. Yes, ni juzi. Sasa huu ndio ushindi. Sasa leo watu sisi kama mashabiki wa Simba leo ndo tunafungua masuala mazima ya Boxing Day.
Zawadi leo.
Zawadi hii tamu kaka.
Ulikuwa bado hujafungua? Ulikuwa unasubiria ushindi.
Kumpiga shetani na mama mkwe wake raha sana. Kumpiga shetani na mama mkwe wake raha sana. Sisi hata usijui tutumie nini. Wametuma majini yani sisi popote tunakuweka muda wowote.
Performance ya timu katika mzunguko huu wa kwanza, maanake mechi leo ilikuwa ya 15, mnamaliza mkiwa kileleni na alama 40.
Yes. Ndio.
Performance ya timu ambayo Simba mnasema mnajenga timu, umeionaje?
Kwanza performance iko vizuri japokuwa bado tuna matarajio makubwa zaidi kwenye swala zima la performance. Ndio maana tunakwambia tunaijenga timu. Kiukweli mwendelezo wake sio mbaya, sio mbaya. Kikubwa zaidi tunataka subra. Mashabiki tunaamini Simba ambayo itakuja Simba, ugali moto, mboga moto, maji ya kunywa yapo kwenye kikombe cha bati, afu ni ya moto pia. Utachagua kila kitu cha moto kaka, utachagua unyoe au usuke.
Kila kitu cha moto.
Kwa hiyo performance tunamwachia Mwalimu Fadlu. Yes, japokuwa kuna wachezaji tukiwaangalia walivyokuja na ambavyo wapo sasa hivi kidogo kuna namna mtu kama Debora Fernando Mavambo kiwango chake kidogo kama kimeshuka na anatakiwa asikie hili, lakini Joshua Mutale wana Simba ni kama hatumuelewi, lakini tunaamini mwalimu anaweza akampa nafasi na akafanya vizuri.
Sawa,
MUKWALA kiwango chake leo.
MUKWALA.
Pesa Mkwala.
Umepigwa au?
Tukisema tumepigwa, yule ana kawaida kuzibaga watu midomo. Kwa hiyo tumuache kwanza.
Sawa.
Mnamfikiria?
Tunamvutia subra kidogo.
Sawa, wana K bwana, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwa wakali sana pale wanapoona mambo ya Simba hayaendi vizuri.
Yes.
Uliwahi kuwakosoa baadhi ya wachezaji kutokana na performance zao mbovu. Dirisha liko wazi. Kwa upande wako kama shabiki na mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club, unatamani timu yako iboreshe zaidi sehemu gani kwenye dirisha hili dogo, japo tunafahamu ni ngumu kupata wachezaji wengi?
Nafikiri hilo ni swali limekaa sana kiufundi.
Kwa upande wako kama shabiki.
Nikilizungumza mimi nitazungumza kishabiki tu, labda nitahitaji tuongezewe kiungo mshambuliaji mwingine like Faisal Feitoto, tusiende mbali. Yeah, kwani haiwezekani? Ya sasa je, yeah, tuongezewe Faisal. Fei anatosha mmoja tu.
Sawa, kiwango cha Jean Charles AHOUA ambaye mara zote kwa sasa ndio anaongoza kwa kuhusika kwenye mabao mengi kwenye kikosi cha Simba.
Yes.
Kiwango chake sofa mzunguko huu wa kwanza umekionaje na unamzungumziaje?
Kiwango cha Charles AHOUA unaweza ukasema akiogopeshi sana, lakini namba zake zinatisha, namba zake zinaogopesha. Kwa hiyo kuna wakati lazima uheshimu namba za mchezaji. Kuna wachezaji wanapiga sana vyenga, wanafanya hivi, lakini ukija kwenye namba unakutana na 0.0.0. Kwa hiyo Charles AHOUA kazi yake ni moja, ni kuassist na kuweza kutengeneza, ni kulisha, na anaifanya vizuri mpaka sasa hivi. You are the best.
Elie Mpanzu jana alisema
Alafu mwambieni Baraka Mpenja mpaka sasa hivi Elia Mpanzu hajampa jina. Sisi tu, yes, yule anatakiwa aitwe Magic.
bado magic tena
Magic player. Magic si ni nini?
Shawi.
Mchezaji fulani hivi ambaye ni tishio, mchezaji wa maajabu.
Ajabu cha
Si umenielewa? Elie Mpanzu kaka.
Mimi katika kitu huwa naumia ni kumuona Elie Mpanzu akicheza dakika chache. Atakuwa acheza dakika 120 yule bwana.
Kocha amesema bado hajawa fit.
Hajakuwa fiti pale, hajakuwa fiti.
Bado. Baada ya mechi 6 7
Raha zile. Yule ni magic boy. Mchezaji wa maajabu kaka. Anateleza kama mlenda. Ashikiki yule wala akamatiki.
Sawa, kiwango chako umekionaje so far kwenye mechi 6?
Ni kiwango bora sana mpaka sasa hivi wana Simba tunasema alomsajili Elie Mpanzu anatakiwa mzigo wake wa dhambi, atafutiwe mtu yoyote pale nyuma mwiko ambaye hana kazi za kufanya apewe.
Nani sasa huyu?
Mwanasheria wao maana hajawahi shindaga kesi yoyote. Mwanasheria wa nyuma mwiko apewe dhambi za mtu alomsajili Elie Mpanzu maana hana kazi. Mwanasheria wa Yanga ana kazi?
Ndio.
Kazi gani? Haya,
Simamia kesi mbalimbali na mikataba mbalimbali.
kashinda kesi gani baba? Kesi gani ameshinda?
Alibaki kidogo kushinda Kagoma.
Ameshinda. So amebaki yule, labda ashinde njaa.
Ibaki kidogo tu ashinde Kagoma.
Kaka yule hata umpe kesi ya bata atoboi.
Ah,
Mama yangu ya bata atoboi.
Bata akiwa kafanya hivyo.
Hata bata akiwa akafanya uhalifu huko au kaibiwa, hawezi toboa hiyo kesi. Mama yangu mwana. Sasa yule hana kazi. Kazi yake tumpe dhambi za mtu ambaye amemsajili Elie Mpanzu Magic Boy.
Watu walitabiri Simba mwaka mpya hatokula yupo kileleni.
Ikawaje? Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia masomari. Walizani tutakufa.
Walitabiri.
Walitabiri.
Walifanya unabii.
Wamekuwa mzee tambi tambi. Mungu amtupi mja wake. Huu ndo ubaya ubwela.
Walisema kuna timu mwaka mpya itakula haipo kileleni.
Waulize sasa hivi wamekula wao au tumekula sisi?
Ah, bwana.
Aliyekula kala.
Alokula kala, aloshiba kashiba.
Sema mmewashika pabaya.
Tumewashika pabaya, hawatetemeki wala hawatikisiki.
Hawaamini macho yao.
Ndio hiyo sasa. Kapigwa mtu kichwa, kichwa kimoja tu.
Kwamba hawaamini?
Kichwa kimoja afu goli la kichwa.
Za chini chini zinasemekana kwamba Singida Black Stars walipewa hela nyingi na
Wamepewa hela, maskini ya Mungu, watoto wa watu wawape hata kishika uchumba. Wamepambana vya kutosha. Kuna ile 100 ile wakati hata 30. Wametugusia gusia sana wachezaji wetu hapa, umao wataka kuwavunja miguu, lakini aminini aminini nawaambia vijana wa Mungu, Simba safari hii wachezaji wetu tumewaweka vyuma. Ukimgusa hatoki, anaendelea na mechi labda hataki yeye.